Katika Amka na BBC asubuhi hii.
This pandemic is nowhere near over, and with the incredible growth of Omicron globally, new variants are likely to emerge, which is why tracking and assessment remain critical.
Mkuu wa shirika la afya duniani huyo WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye ametoa onyo kwa viongozi wa dunia na kuambia kwamba janga la virusi vya korona bado halijakaribia kuisha. Mahakama ya rufaa nchini Kenya leo Jumatano inaendelea tena kusikiliza rufaa ya siku 3 dhidi ya uamuzi ambao ulibatilisha juhudi za rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutaka kufanya marekebisho ya katiba kupitia mchakato uliojulikana kama BBI. Na katika waridi wa BBC asubuhi ya leo, msikilizaji, utasikia simulizi kuhusu binti kutoka nchini Tanzania anayekula wadudu aina ya mende kama chakula.
Watu wengi wanajua kwamba mende ni mdudu mchafu, yani ni kitu cha tofauti sana. Mtu akiona unakula lazima ashtuke, lakini kwangu mimi imekuwa ni kama tayari nishazoea, ya nachukulia ni kama chakula kingine.
Jumatano leo msikilizaji, Januari 19 mwaka 2022, natumai mzima buheri. Karibu, lakini kabla ya yote nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi, yeye aweze kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Umoja wa Mataifa unasema unaongeza kasi ya kukabiliana na mlipuko wa volkano na tsunami huko Tonga, huku mawasiliano yakianza kuboreka. Msemaji wa Umoja wa Mataifa alisema timu ya afya imefika Ha'apai, eneo la kisiwa kilichoathirika zaidi, na wameanzisha kliniki ya muda. Waziri wa ulinzi wa Ukraine amezitaka serikali za magharibi kuiwekea Moscow vikwazo mara moja, akionya kwamba uvamizi wa Urusi unaweza kusababisha umwagikaji damu na mgogoro ya wakimbizi barani Ulaya. Oleksiy Reznikov aliambia BBC kwamba vikwazo vya magharibi vilivyowekwa sasa vitasaidia Moscow kuelewa kwamba shambulio litakuwa lenye gharama kuu. Urusi imekanusha kuwa wanajeshi wake wanaokadiriwa kufikia 100,000 kwenye mpaka wa Ukraine wapo kwa ajili ya kuvamia.
Let's show the Kremlin that you are serious, understand all threats, and you can make this invasion very expensive for them, and you can start with the sanctions before, not after.
Wacha tuonyeshe Kremlin kwamba tunaelewa kwa dhati vitisho vyote na tunaweza kufanya uvamizi huu kuwa ghali sana kwao.
Ufaransa imeweka rekodi mpya ya kila siku ya maambukizo ya korona huku aina ya virusi vya Omicron ikiendelea kuenea kwa kasi. Maambukizi mapya takriban 465,000 yalibainika ndani ya saa 24 zilizopita. Wastani wa maambukizi ya kila siku yamezidi 300,000 kwa siku 7 zilizopita. Walimu wa Ufaransa wanasema maambukizi ya Omicron yametatiza mfumo wa elimu. Na seneta wa zamani wa Colombia Ingrid Betancourt ametangaza kuwa atawania urais tena miaka 20 baada ya kutekwa nyara na waasi wa FARC. Betancourt alitekwa nyara alipokuwa akifanya kampeni za uchaguzi wa mwaka 2002. Aliokolewa kutoka msitu wa Colombia miaka 6 baadaye. Katika mkutano na wanahabari kutangaza kugombea kwake, Betancourt alisema mabadiliko ya kimsingi yanahitajika nchini Colombia.
Y yo he venido hoy a exigir.
Nimekuja leo kudai fidia kwa kila mwana, kila binti, kila baba, kila mama, kwa kila familia katika nchi yetu. Mfumo wa ufisadi unaotawala katika nchi yetu unalinda tu haki ya majambazi. Ni wao tu wanaoweza kudai, ni wao tu wanaoweza kulindwa. Kwa miongo kadhaa tumekuwa na chaguzi mbaya tu. Sasa tuna nafasi ya kufanya maamuzi mazuri, chaguo la moyo, chaguo la muungano na mabadiliko kutoka ndani.
De la unión y de la transformación desde adentro.
Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi akiwa studio zetu kule Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania msikilizaji unasikiliza matangazo haya kupitia Radio 1, Radio Free Africa pamoja na Radio Kwizera Ngara Tanzania. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia msikilizaji kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Mkuu wa shirika la afya duniani WHO ametoa onyo kwa viongozi wa dunia kwamba janga la virusi vya korona bado halijakaribia kuisha. Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya dhidi ya dhana kwamba aina mpya ya Omicron inayosambaa kwa sasa haina nguvu na imeondoa tishio la virusi. Hatua hii inakuja wakati baadhi ya mataifa ya Ulaya yakishuhudia ongezeko maradufu la virusi hivi katika siku chache zilizopita. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na Esther Luambano.
Ufaransa ni moja ya nchi ambazo zimekuwa zikishuhudia ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi hivi, ambapo takriban watu 500,000 waliambukizwa siku ya Jumanne pekee. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari katika makao makuu ya WHO mjini Geneva, Dr. Tedros amesema kwamba Omicron imesababisha maambukizi mapya milioni 18 duniani kote ndani ya wiki iliyopita. Ameonya viongozi wa kimataifa kwamba pamoja na kasi ya ajabu ya usambaaji wa Omicron duniani kote, aina mpya zinaweza kuibuka. Ndiyo maana ufuatiliaji na tathmini vinasalia kuwa muhimu.
This pandemic is nowhere near over, and with the incredible growth of Omicron globally, new variants are likely to emerge, which is why tracking and assessment remain critical.
Janga hili halijafikia karibu kuisha, na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya Omicron duniani kote, aina nyingine zinaweza kutokea. Ndiyo maana suala la ufuatiliaji linabaki kuwa la umuhimu. Utengenezaji na usambazaji wa aina mpya za chanjo bado unaendelea, na hii itachangia pia namna zinavyofanya kazi kukabiliana na Omicron na aina nyingine za virusi.
New informations, new formulations of vaccines are being developed and assessed for how they perform against Omicron and other strains.
Nina wasiwasi kwamba kama hatutabadilisha namna ya uchanjaji, tutaingia katika hatua nyingine ya kutokuwa na usawa katika zoezi la usambazaji wa chanjo.
I'm concerned that unless that we change the current model, inequity.
Mkurugenzi wa dharura wa WHO Dr. Mike Ryan pia ameonya kwamba kuongezeka kwa kasi ya usambaaji wa Omicron kunaweza kuchochea watu zaidi kufariki ama kulazwa hospitalini, haswa katika mataifa ambayo watu wachache wamechanjwa. Huku kukiwa na ongezeko la hivi punde, mawaziri wa Ufaransa pia wanakabiliwa na mzozo na vyama vya walimu ambao wameitisha mgomo mkubwa wa pili wiki hii kupinga upimaji wa COVID-19 wa serikali sambamba na taratibu za kujitenga ambazo wamesema zinavuruga mpangilio wa masomo. Hatua hiyo inafuatia matembezi ya siku moja ya wiki iliyopita ambayo yalishuhudia karibu nusu ya shule za msingi nchini humo zikifungwa.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Leo Jumatano ni siku ya pili ya kusikilizwa kwa rufaa ya siku tatu dhidi ya uamuzi ambao ulibatilisha juhudi za rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufanya marekebisho ya katiba kupitia mchakato unaojulikana kama BBI. Mchakato huu ulilenga kuongeza ofisi kuu ya utendaji, rais, makamu wa rais, waziri mkuu na manaibu wawili wa waziri mkuu. Hata hivyo, Agosti mwaka 2021 mahakama ya rufaa nchini Kenya iliafiki uamuzi wa mahakama kuu kwamba mchakato wa kuirekebisha katiba nchini humo maarufu kama BBI ulikiuka katiba na ni kinyume cha sheria. Lakini kurejeshwa tena kwa rufaa hii ni kufufua ndoto za waliokuwa wakiunga mkono marekebisho hayo. Na ni zipi hoja za muhimu kuhusu rufaa hii? Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Mercy Juma akiwa Nairobi.
Kesi hii itasikizwa kwa siku 3, na hapo jana mambo makuu ambayo tulisikia ni kwanza kabisa, labda tuseme kuwa ingawa wahusika mara nyingi huweka masuala yao wenyewe yatakayoamuliwa na mahakama, majaji wa mahakama ya juu katika kesi hii walikuja na maswala 7 ambayo wanaruhusu wahusika kutoa mawasilisho kuyahusu au ile ambayo tunaitwa submission. Kwa hivyo walianza kutoa submissions jana, na mtu wa kwanza ambaye alitoa hoja zake au zile submissions alikuwa ni mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, ambaye anasema kuwa majaji wa mahakama ya rufaa walijibu maswali muhimu kwa njia isiyo sahihi. Kwa hivyo wanataka tu mambo mawili yaangaziwe sana: muundo msingi wa katiba. Mahakama za chini zilisema kuwa haiwezi kubadilishwa hapa Kenya, lakini ni jambo ambalo wanapinga wakisema kuwa kuna ile mchakato ambao umekuwa ambao unaweza kufanya hiyo basic structure doctrine ibadilishwe. Kwa hivyo wanataka mahakama iseme kuwa hiyo inaweza badilishwa, na pili, wanataka kuwa mahakama itoe uamuzi wa kusema kuwa katiba ya Kenya inaeleza watu kuwa inaweza kurekebishwa na inaenda mbali mbali zaidi kueleza kuwa inavyoweza kurekebishwa.
Na tunajua ni miezi michache tu imesalia kabla uchaguzi mkuu kufanyika nchini Kenya. Kwa maono na mtazamo wako, ni muda kweli sahihi wa kusikilizwa vyema kwa shauri hili?
Suala hilo ni jambo ambalo limeangaziwa sana na watu wengi, wale ambao wako mahakamani na pia wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Lakini kwa sasa tunachofahamu ni kuwa uchaguzi uko Agosti mwaka huu. Uamuzi ambao utatolewa hautaathiri uchaguzi ambao utafanyika mwaka huu. Ikiwa majaji wataamua kuwa BBI Iendelee, basi uamuzi huo utaathiri tu uchaguzi ambao utakuja miaka ijayo, sio uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hivyo tunaweza kusema ndio muda hauko, lakini ni jambo ambalo mbali tu na ikiwa itaathiri uamuzi huu, ni jambo ambalo litazungumziwa sana ikiwa itapitishwa, sababu athari zake sio za uchaguzi huu tu, bali itaathiri vile nchi itakavyoendelezwa hasa kwa masuala ya kisiasa hata baada ya uchaguzi wa mwaka huu Agosti.
Unaona kwamba litaamua mustakabali wa siasa za Kenya za baadaye?
Kabisa, ni jambo ambalo litaathiri sana mustakabali wa kisiasa, kwa sababu tayari ile support ambayo BBI inapata, wale wanaounga na wale ambao hawaungi mkono tayari wamegawanyika kwa misingi ya kisiasa. Kwa hivyo wale ambao wanamuunga mkono Bwana William Ruto wanapinga BBI, na wale ambao wanaunga mkono Raila na Uhuru Kenyatta wanaunga BBI. Kwa hivyo tayari kabla hata mahakama ifanye uamuzi wake, nchi imegawanyika kulingana na nani ambaye anaunga mkono BBI na nani ambaye haungi mkono BBI.
Mwandishi wa BBC huyo Mercy Juma akiwa Nairobi akitamatisha mazungumzo nami kama nilipozungumza naye hapo awali. Na tunaelekea nchini Cameroon katika fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON na Guinea, Senegal na Gabon na zimetinga hatua ya 16 bora kufuatia matokeo ya mechi zao za jana, huku Ghana ikiaga mashindano hayo mapema ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006. Kama kawaida, mwandishi wetu wa BBC Yves Bucyana aliyoko Yaounde, Cameroon ametuma taarifa hii.
Timu ya Ghana Black Stars imelimwa 3-2 na timu iliyoshiriki AFCON kwa mara ya kwanza, timu ya Komoro, na kuyaaga mashindano bila kutinga hatua ya mtoano, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006. Gabon iliyokuwa na uhaba wa wachezaji baada ya wachezaji wake 7 kupatikana na COVID imetoka sare ya kufungana mabao 2 na Morocco iliyomaliza ya kwanza katika kundi C ikiwa na alama 7, huku Gabon ikiwa ya pili na alama 5. Katika kundi B, Guinea ilifuzu licha ya kupoteza mechi ya mwisho ya kundi hilo mabao 2-1 dhidi ya Zimbabwe ambayo tayari imetolewa. Ni mechi iliyosimamiwa na mwamuzi wa kike kutoka Rwanda, Salima Mukansanga, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya AFCON. Baada ya mechi hiyo, kocha wa Zimbabwe amesema sio jambo rahisi kwa mwanamke kuamua mechi ya wanaume.
She did very well. Games for men always difficult.
Amefanya kazi nzuri. Unajua, mechi za wanaume zinakuwa ngumu kwa mivutano ya hali ya juu, kukimbizana hapa na pale, lakini msichana huyu amefanya kazi nzuri na pongezi kwake yeye na kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kumpa nafasi kuonyesha uwezo wake.
Tempo is always high, tensions are always rising, but I think that girl, she did very well tonight, and I think it's a massive achievement for CAF, to give the girl the opportunity to be referee of today's game.
Ningependa pia kuona mwanamke katika mashindano kama kombe la dunia anachezesha.
My wish is to see maybe the female referees getting involved in the tournaments like World Cups.
Senegal ilimaliza kileleni mwa kundi B licha ya kulazimishwa sare ya bila bila na Malawi. Malawi wanamaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye jedwali wakiwa na pointi 4 na bado wanaweza kufuzu kwa hatua ya 16 bora wakiwa miongoni mwa timu 4 zilizo katika nafasi ya tatu bora. Leo zinapigwa mechi mbili za kundi D. Misri iliyo na alama 3 inachuana dhidi ya Sudan iliyo na alama 1. Mechi itapigwa kwenye uwanja wa Ahmadou Ahidjo mjini Yaounde, huku Nigeria iliyokwisha fuzu na alama 6 ikimenyana na Guinea Bissau yenye alama 1.
Asante Yves Bucyana, na tunaendelea kusalia viwanjani. Kulia kwangu amefika hapa Shedrack Mwansasu.
Naam, shukran sana Skola Kisanga. Katika tenis ni kwamba Mwingereza Emma Raducanu ameonyesha uwezo na ubora zaidi na pamoja na uthabiti kuweza kumshinda Marekani Sloane Stephens kwa seti 3 na kutinga katika raundi ya pili ya michuano ya wazi ya Australia. Katika mechi yake ya kwanza huko Melbourne, bingwa wa US Open alishinda seti 6-0, 2-6, 2-6, 1 dhidi ya Sloane Stephens, mshindi mwingine wa awali huko New York. Stephens alichukua nafasi kuweza kusawazisha, lakini Raducanu akadhibiti mchezo na kushinda. Katika hatua ambayo inafuata, Raducanu atamenyana na Donka wa Montenegro katika raundi ya pili siku ya kesho Alhamisi. Kwa upande wa wanaume, Mwingereza Andy Murray amefanikiwa kupata ushindi mnono wa seti 5 dhidi ya Nikoloz Basilashvili kutoka pale nchini Georgia. Kwingineko katika soka, ligi kuu ya England imeendelea tena usiku wa kuamkia hii leo kwa mchezo mmoja, Brighton akicheza nyumbani dhidi ya Chelsea. Mchezo umetamatika kwa timu hizi kugawana alama kufuatia sare ya kufungana bao 1-1. Chelsea ndio ambao walianza kupata bao kupitia kwa mchezaji Hakim Ziyech baada ya kazi nzuri ya N'Golo Kante kunako dakika 28 kipindi cha kwanza. Baadaye Brighton wakasawazisha bao hilo kupitia kwa Adamu Webster kwa usaidizi wa Alexis Mark kunako dakika 60 kipindi cha pili.
Chance for McAllister, who scores. It's a brilliant start to the game and it's a brilliant start to 2022 for the Seagulls. Alexis McAllister on target within 3 minutes.
Leo kuna michezo miwili itakuwa ikiendelea tena hapo baadaye. Leicester City wanakaribisha Tottenham na Brentford wao watakuwa ni wenyeji wa Manchester United. Lakini wakati huo huo, mkufunzi wa muda wa klabu ya Manchester United Ralf Rangnick amesema kwamba kwa sasa anafikiria swala la mshambuliaji wake Anthony Martial, huenda mambo yakawa sawa. Rangnick amesema kwamba Martial atakutana naye kwenye kikosi chake kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Aston Villa. Ikumbuke kwamba Martial miaka 26 amejibu kwenye ukurasa wake taarifa hii wa Instagram kwa kusema hatakataa kama kuweza kuichezea Manchester United, na ameandika kwamba alifanya mazungumzo hapo awali na kocha wake siku ya Jumapili, huku sasa swala hilo linaonekana kutatuliwa. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukran sana Skola.
Asante Shedrack Mwansasu.